Cha Marko. Naanzia hapo, nitakuwa na vitabu kama vitatu vinne hivi. Kitabu cha Marko, Marko sura ya 5, sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 25, sura ya 5 mstari wa 25. Hilo ndio litakuwa neno langu la msingi. Hilo ndio litakuwa neno langu la msingi. Sura ya 5 mstari wa 25, kitabu cha Marko. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu muda wa miaka 12 na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, usimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule mwanamke aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nilipotoa hili neno unaweza kusema bwana baba kama amesema kitu kingine. Nisikize vizuri. Ndio hapo tunaposema sasa mazoea sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Iko hivi. Huyu mwanamke anaumwa. Lile jambo miaka 12 kutokwa na damu miaka 12 imekuwa ni msiba mzito sana kwake. Wanawake tu desturi yao wanapokwenda every month inakuwa kama ni msiba, ni maumivu, wengine matumbo yanauma, wengine. Lakini huyu mwanamke miaka 12. Sasa wewe mwenyewe just imagine ni msiba namna gani huyu mwanamke alikuwa nao kwenye maisha yake. Na kwenye maisha yake alikuwa ni mtu wa maumivu sana. Sasa kitu ambacho hapa kimetokea, kuna siku akasikia habari za Yesu. Kashaenda kwa waganga sana, kashaenda kwa madaktari sana, hospitali kaenda, na kagharimikia pesa za kutosha na zisimfae kitu. Pesa yote imeisha. Tu akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, siku hiyo Yesu anapita katika huo mji. Watu wamemsonga, watu ni wengi. Huyu mama akasema nafasi ya kuongea na huyu baba sitakuwa nayo. Mimi nitakachokifanya nijipenyeze penyeze tu, niende nimshike, na nikimshika nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kweli mama akafanya kama alivyoazimia moyoni mwake. Akaenda akajipenyeza penyeza akamshika Bwana Yesu. Baada ya kumshika tu Bwana Yesu, ule msiba wake ile chemchemi, ile damu ikakauka pale pale. Damu iliyotoka miaka karibuni 12 ikakauka pale pale. Yesu akasema nguvu zimetoka. Naenda haraka haraka kidogo. Bwana Yesu akasema nguvu zimefanya nini? Zimetoka, nguvu zimeniisha mimi. Nani kanigusa? Wanafunzi sasa ambao wamezoea, wana mazoea. Angalia majibu ya watu wa mazoea. Sema bwana, hawa watu wote hawa wanakusonga songa, naye wauliza ni nani amenigusa? Lakini Yesu anajua kabisa aliyenigusa hakunigusa kimazoea. Aliyenigusa kuna kitu alikitarajia, kuna nguvu aliitarajia, na hiyo nguvu kweli aliyoitarajia kweli imemtoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wanafunzi wako na Bwana Yesu kila siku wasijue kwamba huyu jamaa hata ukimgusa tu unapona. Haleluya. Wao wako naye, wanakula naye, wana nini? Cha ajabu wana matatizo kibao. Cha ajabu wana shida kibao. Lakini mwanamke yeye kasikia tu habari, hajawahi kukaa naye, hajawahi kula naye, hajawahi kuishi naye, hajawahi kutembea naye. Sasa mimi nikimgusa, kamgusa, hajamgusa kimazoea. Bwana Yesu asifiwe. Amemgusa mguso wa imani. Huyu mama alienda kugusa kwa imani, akapokea uponyaji. Hakuwa na mazoea ndani yake. Umeona sasa, mtu asiye na mazoea ni rahisi sana kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lakini aliye na mazoea ni ngumu kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata huu mfano tufundisha hata sisi leo maishani mwetu, kuna watu wamezoelea ibada, kuna watu wamezoelea maombi, kuna watu wamezoelea kutoa, kuna watu wamezoelea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ibada wao wanakuja kama desturi, ni mazoea kwamba lazima niende, nisipoenda nitapigiwa simu, nitaulizwa kwa nini haujaja kwenye ibada. Sasa ili nisiulizwe, ngoja niende. Kwa anakuwa yuko hapo sio kwa sababu ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu, sio kwa sababu ya kuja kusikiliza neno la Mungu, ila amekuja hapo ili watu wasimuone kwamba hajaja kanisani muda mrefu.
Unajua sijaenda kanisani wiki mbili, wiki ijayo lazima niende. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni nini? Ni mazoea. Na mtu anapoanza kuwa na mazoea tu, anaanza kujiweka mbali na muujiza, anaanza kujiweka mbali na neema ya Mungu, anaanza kujiweka mbali na vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wenye mazoea wanashindwa kupokea neema kutoka kwa Mungu. Nini maana ya mazoea? Mazoea ni kuto kuyapa uzito mambo kwa sababu unayasikia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Au unayaona kila wakati. Ni kuto kuyapa uzito mambo kwa sababu unayasikia kila siku. Kuto kuyapa uzito. Kuto kuipa uzito ibada ni kwa sababu kila Jumanne unaenda, ni kwa sababu kila Alhamisi unaenda, ni kwa sababu kila Jumapili unaenda. Au ipi uzito? Umefanya kuwa ni desturi, umefanya kuwa ni utaratibu kwamba ngoja niende tu, ngoja niende tu. Au ipi uzito? Mazoea ni hali ya kuto kutoa uzito kwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti kwa sababu unaishi nacho ndio maana huoni maana wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu uko nacho ndio maana huoni maana wake. Kuna mtu hako na hiko kitu. Kuna mtu anatafuta ndoa, wewe mume una, lakini kwako wewe sio maana. Mke una, kwako wewe sio maana sana, huoni maana wake. Lakini yule ambaye analia kila siku hapa anaomba, mchungaji, naomba nisaidie mume, ninahitaji mume, niombee nipate mume. Mchungaji, naomba uniombee nipate mke. Mchungaji, naombee nipate moja mbili tatu. Huyo mtu kwake ni maana, lakini wewe kwako hauna maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanasemaje hivi, kazi mbaya ukiwa nayo, kazi ukiwa huna ni nzuri, utahitaji yoyote. Mshahara shilingi ngapi? 100,000. 100,000. Ni kwa sababu 100,000 ndogo ndogo, kwa sababu tayari ushaipata hiyo kazi, unaenda kazini hivi kabla. Si ndio maana ulienda, ulisikia tu mshahara 100,000 ukasema ngoja niende, kwa sababu wakati huo 100,000 ulikuwa huna na ulikuwa huna uhakika wa kuipata. Pesa inakuwa thamani yake ndogo unapokuwa umeiweka mfukoni. Na nikifanya sasa hivi ukiwa na 10,000 ndio ndogo, ukiwa hauna kubwa. Haleluya. Kwa kitu kwa sababu unacho ndipo unaleta mazoea. Na watu wengi kwa kuleta mazoea wamejikuta wanapishana na miujiza. Mazoea yanafanya mtu akae mbali na muujiza ama muujiza umpitie mbali. Sababu hakuna muujiza ambao Mungu atautenda kwa watu wenye mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuoneshe kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 23. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 23. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hapo anawaambia watu wa nyumbani kwake. Yesu watu wa nyumbani kwake hakutenda muujiza nyumbani kwake. Hakuwahi kutenda muujiza nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanamjua. Kuna mahali kusoma Biblia inasema huyu si yule mtoto wa Yusuf, si yule mtoto wa Selemani. Kwa sababu wanafanyaje? Wanamjua, mazoea, wanamfahamu. Haleluya. Haleluya. Wanasema hayo mambo tuliyosikia huko, yatende na hapa nyumbani kwako. Haleluya. So hao watu sio wanataka kuona ukuu wa Mungu, ila wanataka tu kama unavyofanya kule fanya na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasoma tena kitabu cha Luka iko sura ya 10 mstari wa 12. Sura ya 10 mstari wa 12. Alafu nitatoka hapo, tutaenda kumwangalia mtu mwenye mazoea na hasara zake. Mtu mwenye mazoea na hasara zake. Ngoja nimalizie hii Luka 10:12. Luka chapter 10, chapter 10, chapter ya 10, chapter number 10, verse number 12. Biblia inasema, nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za gunia, kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu yako kuliko ninyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Hapo kuna mji unaitwa Korazini. Korazini na Kapernaum ni miji ambayo kama miujiza basi wamejua kuila. Miujiza ambayo imetendeka mingi na ya maana sana. Korazini na Kapernaum. Miujiza ambayo imetendeka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Korazini na Kapernaum. Miujiza imefanyika ya kutosha. Ya kutosha. Sasa Yesu hapa anawaambia itakuwa rahisi sana Sodoma na Gomora.
Itakuwa rahisi sana Tiro na Sidoni. Tiro na Sidoni ni miji ambayo ilikataliwa. Sodoma na Gomora unajua ni miji iliyoangamizwa. Yesu anasema ingekuwa rahisi hawa watu kuokoka kama hiyo miujiza ingetendeka kwao. Nyinyi ambao miujiza kwenu imetendeka kila kukicha, kila kukicha. Yesu yuko wapi? Kapernaumu. Kafanya nini? Kamponya mtu. Yesu yuko wapi? Kapernaumu. Kafanya nini? Kafanya hiki. Yesu yuko wapi? Korazini. Kafanya nini? Kafanya hiki. Yaani miujiza kila namna. Lakini watu wa Korazini, watu wa Kapernaumu, ile miujiza ya Yesu kwao si kitu. Kwa sababu gani? Wameizoelea kwamba inafanyikaga tu, tunaijua hiyo. Ogopa sana watu wa tunaijua hiyo. Kwa hiyo mazoea yanaweza kuwasababisha watu waende motoni jehanamu, na warokole wengi wataenda jehanamu kwa sababu wamemzoelea Bwana. Mingi ni miovu haijaokoka, imezoelea kuja kanisani kwao ni kama fashion tu, kwamba na mimi nasali kwenye kanisa fulani la kirokole, lakini wamezoelea ibada, wamemzoea Mungu, wanamtania tania Mungu, wanaona kama Mungu yani tutafanya tunavyotaka sisi, sivyo? Wana mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfahamu mtu mwenye mazoea, mfahamu mtu mwenye mazoea, mfahamu mtu mwenye mazoea, mfahamu mtu mwenye mazoea. Hapo utajua huyu ana mazoea. Mjuaji sana, mwenye mazoea ni mjuaji sana, mjuaji sana. Kila kinachohubiriwa anakijua, kila kinachonenwa anakijua, kila kinachotamkwa anakijua. Bwana Yesu asifiwe. Ujuaji ni mwingi. Biblia inatuonya nini juu ya mtu kujifanya unajua kila kitu? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wa kwanza sura ya 10 mstari wa 30. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 30. Ikiwa mimi natumia sehemu yangu kwa shukrani, kwa nini nitukane na kwa ajili ya kiu? Ni Wakorintho wa kwanza wa pili, ngoja niangalie. Kwa tafuta ile andiko ambalo nasema kwa maana kujua tunajua kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unabii tunautoa kwa sehemu, tunajua kwa sehemu. Yaani hatujui yote. Na aonaye kama anajua yote, yaani anaona kwamba anajua yote ndio hajui kitu. Upo huo mstari, nitakutafutia baadaye, nitakutafutia. Na hizi katika kuandika hapa nimekosea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Hiyo anasema ya kwamba mtoto mchanga mtoto mchanga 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 mchanga. Sasa wakati huo sana lake
Mm. Sasa sio hiyo. Yaani ile ambayo inaenda straight kabisa kwamba au anajifanya anajua yote ndio hajui. Bwana Yesu asifiwe. Taipata. Mimi tu katika kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ujuaji. Kuwa unafahamu kila kitu. Kuwa unafahamu kila kitu. Mtu mwenye mazoea anajua kila kitu. Hata neno hili unashangaa linahubiriwa tu akasema hilo nalijua. Hilo nalijua. Tena anaweza akawa anajua hata mimi nitafunua mstari gani, kwa sababu nimesema tu roho ya mazoea. Anaweza akajua atafungua kitabu fulani, atafungua kitabu fulani, atafungua kitabu fulani, ataenda pia kwenye kitabu fulani. Kwa hiyo hata ukaaji wake, kwa sababu tayari anajua, hata ukaaji wake ibada sio ukaaji wa kumsikiliza Mungu, tayari anajua. Sio ukaaji wa kupokea, tayari anajua. Tayari hilo nishawahi kulisoma, hilo tayari nishawahi kulijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile hali ya kuwa mtu mjuaji sana, utamjua kwa kuwa na ujuaji sana. Mtu huyo mjuaji sana, muepuke. Muepuke. Bwana Yesu asifiwe. Akikuambukiza hiyo roho ya ujuaji sana, hautajua vitu vingi sana kutoka kwa Mungu. Na Mungu hatofungua ufunuo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu sisi kwetu sisi ni jipya kila siku. Haleluya. Yaani ni jipya kila siku. Kama neno la Kristo kwako limepitwa na wakati, maana yake wewe ndio uliopitwa na wakati. Neno la Mungu kila siku linapofunuliwa linakuwa jipya. Kila siku linapohubiriwa linakuwa jipya. So wewe ni nani ambaye unasema neno la Mungu kwako wewe limekuwa kama La zamani, nalijua hilo, maana limepitwa na wakati. Neno la Mungu halipitwi na wakati. Namba mbili, anakuwa mtu wa majivuno. Samueli wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 3.
Samueli Apostoli Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 2.
Alikuwa anasema?
Nilikuwa naisema ile kwamba anayefikiri kwamba anajua kitu. Anajua kitu kwa kweli hajui chochote.
Ndio.
Inavyompasa mtu kujua.
Hajui chochote. Yaani anafikiri kwamba anajua kitu, hajui chochote. Umeiona hiyo? Wakorintho mlango wa pili, mlango wa 8 mstari wa 2. Anayefikiri anajua kitu ndo ajui chochote. Wakorintho mlango wa 8 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna mstari ambao unasema tunajua kwa sehemu, kama unabii tumepewa kwa sehemu. Hatupewi vyote. Hakuna Mungu akukupa vyote. Haleluya. Kwa hiyo ukihisi kwamba nafahamu yote, hapana. Na ndio maana katika hata masuala ya unabii kuna mtu amepewa na Mungu kusema haya, lakini kuna mwingine amepewa na Mungu kusema haya. Kuna mwingine amepewa na Mungu kuyatamka haya, lakini kuna mwingine amepewa na Mungu kuyasema haya. Tunakutana hapo, kila mtu amepewa ujumbe wa Mungu, lakini kila mtu amebeba ujumbe fulani. Umebeba ujumbe gani? Umekuja na nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio tuko kwenye majivuno. Tuko kwenye majivuno. Samuel wa pili 2:3. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo ya mtu na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Matendo hupimwa kwa yeye kwa mizani. Sio majivuno ile kujiinua, mimi najua, mimi nafanya nini hivyo, yani pengine kwa watu ndo utajiinua hivyo kwamba unafahamu, lakini Mungu akikutazama na akikupima kwenye mizani yake, wewe huna lolote na si chochote, hautoshei hata kidogo, kwa sababu Mungu amekupima kwenye mizani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa maana muda wote tunaambiwa tushuke, tushuke, atakayetuinua ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Kumbe kuna mizani ya Mungu ambapo Mungu ndo anapima, anasema huyu sasa anatoshea, huyu sasa anatoshea, huyu sasa anaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta unahubiri, tunaombea watu, tunaimba, tunafanya vitu hivi, lakini bado kwa Mungu kumbe hatutoshei kitu. Ni neema tu ya Mungu imetufunika kwa wakati huo tunafanya. Lakini kwa Mungu, when it comes kwa Mungu mwenyewe akitupima kwenye mizani yake hatutoshei. Haleluya. Na unaweza ukamkuta mtu anafanya hivyo vyote, lakini ni kazi ya hasara, ni wa motoni tu. Ushakutana nao hilo andiko? Wapo watakaokuja na kusema Bwana, tulitoa pepo kwa Yesu, atasemaje? Ondokeni hapa, mimi siwajui. Kwa kumbe tunaweza tukawa tunafanya kazi ya Mungu sasa, lakini tunafanya kazi ya hasara. Wala hata Mungu hatakuwa na shida na sisi. Tukemee mapepo yatoke, tuombe, tuvunje vunje, wachawi wavunjike, watavunjika kweli, tupige pige, watapigika kweli, lakini kazi tunayofanya ni kazi ya nini? Ya hasara, na bado tukawa ni wa motoni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya hasara, na wengi wataenda motoni kwa sababu ndio kazi wanayoifanya. Ni kazi ya hasara. Ni kazi ya hasara. Mtu anafanya kazi ya Mungu, kiburi kimemjaa, majivuno yamemjaa, sio mnyenyekevu, hawezi kushuka hata kidogo, lakini anafanya kazi ya Mungu. Sasa unafikiri huyu ni wa mbinguni mwenyewe? Huyu haendi popote, hana atakapokwenda. Kwa kazi anayofanya, anafanya ni kazi ya hasara. Haleluya. Watu wanatakiwa washuke, unyenyekee. Majivuno sio kitu kizuri. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Majivuno. Namba 3, kuna kiburi. Kiburi. Mithali 21. Mithali 21. Mithali 21:24. Mithali 21:24. Biblia inasema mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi, hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu mwenye mazoea. Yaani mwenye mazoea, ninakupa hivi vitu lazima viwe ndani yake. Mtu yote mwenye mazoea, hivi vitu viwe ndani yake. Yaani uko full package ya hivi vitu ninavyokuambia. Ya kwanza, mwenye mazoea ni mjuaji sana. Ya pili, Majivuno, ni mtu wa kujivuna sana, kwa sababu si anajua. Ni kweli ukimwangalia ni kweli kasoma Biblia, ameisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatu ni kiburi, sio mtu wa kushuka. Sio mtu wa kushuka kwa namna gani? Maana yake hawezi kukaa chini akakubali kufundishwa. Hawezi kukubali. Hawezi kukaa chini akakubali kuongozwa. Mtu mwenye kiburi hataki mtu akae juu yake, anataka yeye akae juu yake. Kwa hiyo hawezi kuongozwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hawezi kutoka kwenda kusubmit kwa mtu na atengenezwe. Kwa hiyo yeye kila siku huwa anataka awe yeye vile anavyotaka yeye ndiyo awe. Lakini sisi tunapoenda kwa Mungu, kuna ile sala inasema nifanye vile utakavyo niwe. Tunamwambia Yesu vile utakavyo niwe. Kama nilivyosema kwenye utangulizi, Mungu anataka mtu yule ambaye ataishi kama Mungu anavyotaka. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe anasema siyafanyi haya kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo kwenye maisha ama kwenye huduma ama kwenye kazi ya Mungu lazima tuyafanye mapenzi yake yeye aliyetutuma, aliyetupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ama aliyetuagiza, ama aliyetupa neema ya kuwa wachungaji, aliyekupa neema ya kuwa mwimbaji, aliyekupa neema ya kuwa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa kiburi. Narudia huo mstari. Kiburi. Anasema mstari wa 20, mwenye kiburi na kutakabari, jina lake ni mbishi, hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwaka 2024 watu wajiepushe sana kuwa na kiburi. Ondoa kiburi. Unaweza ukaushangilia, ndio nimesema hivi, unaweza ukaushangilia mwaka unapoingia ile saa 6 na dakika 1. Ikishapita ile kumekucha asubuhi, unainamisha kichwa kama kawaida. Wewe ni mtu wa huzuni kama kawaida. Ama ukaanza kutembea kwenye huo mwaka kama ulivyoweza kutembea mwaka uliopita. Hamna mabadiliko yoyote. Hamna mabadiliko yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji sana kupata neno la uongozi, neno la mwongozo, ili tujue kitu gani kizuri tunaweza kukifanya ili tuende vizuri na Mungu wetu. Sasa hapa kuna madhara ya kuwa na kiburi. Madhara ya kuwa na kiburi, kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Madhara ya kuwa na kiburi, Isaya sura ya 2. Isaya sura ya 2 mstari wa 12. Sura ya 2 mstari wa 12 Isaya. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya wote ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini. Madhara ya kuwa na kiburi ni kushushwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mwenye kiburi siku zote anashushwa. Sio watu wanamshusha, ni Mungu mwenyewe anamshusha. Mwenye kiburi huwa anashushwa na Mungu. Ila yeye kwa sababu ya kiburi chake na majivuno yake huwa anaanzaga kusema watu mimi hawanipendi. Watu wananionea wivu kwa sababu mimi nafahamu, wananisema sema. Kumbe watu Mungu mwenyewe ndo kamshusha. Kwa kesi ya mtu mwenye kiburi, ama nikitaka kusema vizuri, adui wa mtu mwenye kiburi ni Mungu mwenyewe. Mungu, Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Kwa mpinzani mkuu wa mwenye kiburi ni Mungu. Kwa ukitaka kuanza kugombana na Mungu, anza kuwa na kiburi tu. Unaanza kujiuliza, kwani Daudi mtenda dhambi katenda dhambi na nini, lakini bado amekuwa rafiki wa Mungu. Kwa nini? Hata alipoambiwa makosa yake alishuka na kunyenyekea, alikubali. Ukiona mtu anaambiwa makosa yake na ashuki chini kunyenyekea na kukubali kwamba ni kweli katika hili mimi nimekosea, unajua huyu mtu ana kiburi na atapingwa na Mungu. Mungu anampinga. Daudi kilichofanya awe rafiki wa Mungu ni unyenyekevu wake. Alipokosea, Mungu akamtumia nabii. Nabii baada ya kumwambia, Daudi alikimbilia katika nyumba ya Mungu. Akaenda huko aombe msamaha. Akaenda huko aombe toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu ulionekana ndani yake. Na kuombea kwa Mungu mwaka 2026, roho ya unyenyekevu, unyenyekevu kawe ni sehemu ya maisha yako.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Isaya sura ya 2 tena hiyo mstari wa 17, tunaongeza hapa mstari wa 17. Anasema, na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majivuno yatainamishwa, yatainamishwa. Kiburi kitashushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mpinzani sana wa majivuno na kiburi. Haleluya. Nataka tutembee tumuone Mungu kanisa letu. Tumuombe Mungu sana. Tumuombe sana Mungu unyenyekevu. Tuondoe kiburi ndani ya kanisa. Tuondoe kiburi kwa mshirika moja moja. Tufundishe sana.
Kama kuna mwaka ambao tunahitaji kuona neema ya Mungu, ni mwaka wa neema juu ya neema. Tunahitaji kuona Mungu. Tufundishe sana unyenyekevu. Hata kama itakuwa ni injili ambayo wengine hawaitaki. Hao wengine watamuona Bwana tunapoinulia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuwe mfano kwao. Mungu, ngoja nikwambie, Mungu hahitaji watu wengi ili kutembea. Mungu anahitaji mtu mmoja ili aende naye. Haleluya.
Amen.
Alafu mtu mmoja ambaye Bwana atamtengeneza na kumuinua, hawa watu wengine hao watasema hakika yuko Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa swala la kuishi maisha ya kumpendeza Mungu sio swala la ushirika. Ni swala la mtu binafsi. Tembea vizuri na Mungu. Akikuinua Bwana, Mungu anapokuwa amekuinua, ameinua, utakuwa umeinua na watu wengine. Wengine watajifunza, watasema ah, kumbe ukitembea na Mungu, kumtumikia Mungu kunalipa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 4. Namba 4 huwa siipendi sana kuifanya. Kuisema sema. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, uasi. Mazoea yanampelekea mtu kuasi. Kwa sababu tayari kashakuwa mjuaji, anafahamu kila kitu. Kwa kuna wakati anaweza akafikiria kufanya vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata unavyoona watu wengi waliojitenga wamefanya hivi, mtu kagombana na mchungaji wake, haongei na mchungaji wake. Hapo katikati kilichowagombanisha hapo ni uasi. Ni roho ya uasi ndio ipo hapo katikati, wala sio kitu kingine. Tukitaka kuongea ukweli. Umeelewa? Yaani tukitaka kuongea ukweli. Lakini tukitaka kulambana lambana tutaanza kutafuta makosa ya mtu mmoja mmoja. Tukitaka kulambana lambana. Lakini tukitaka kutafuta ukweli, tukitaka tusimame kwenye ukweli, hapo kilichosababisha hao watu waachane ni uasi. Kuna roho ya uasi imeingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Sura 31 mstari wa 27. 31:27. Tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwani nayajua mawazo yao wayazayo hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyoapa. Nayajua mawazo yao. Sasa ukiendelea kusoma, hao walikuwa na mawazo mabaya, mawazo ya uasi. Unajua nilisema juzi, Israeli mara nyingi wamegombana na Mungu kwa sababu ya kumuasi, kumwacha Bwana na kuanza kuabudu miungu mingine. Ndio ugomvi wao. Ukiona Mungu amewatia Wanaisraeli mikononi mwa maadui, ni pale ambapo Mungu amewaona hawa watu wameanza kuinamia masanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe, sio mfalme. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Dhambi ya uchawi. Mtu yote anayeasi, Biblia inamfananisha na mchawi. A witch one. A witch one. Haleluya. Haleluya. Kuasi ni kulikataa neno la Mungu. Kuasi ni kulikataa neno la Mungu. Ni kulikataa neno la Mungu. So yote anayelikataa neno la Mungu ni mchawi. Mchawi ni mharibifu, muasi ni mharibifu. Mtu mwenye roho ya mazoea ni mharibifu. Ni mtu ambaye amepandwa hapo na shetani kulinyakua neno kwa watu. Kwa sababu unaweza ukahubiri alafu katoka nje. Yeye akafundisha naye vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaolijua neno la Mungu ndio watu wabaya. Yaani watu wanaojua neno la Mungu afu wamerudi nyuma, yaani backsliders. Ndio watu wabaya kuliko maelezo. Kuliko hata wale ambao hawajaokoka kabisa. Hao ambao wamerudi nyuma. Na ndio maana mimi niliwaambia toka hata juzi, mimi simshabiki mzee Clemence Mwandambo, simshabiki. You know why simshabiki? Kwa sababu mzee alishaidi kuwa mchungaji. Maneno ambayo anayaongea sasa hivi, anasema hakuna Mungu. Mungu ni mjinga tu. Mungu mimi sijui nini. Kwani Mungu mimi nimemtuma nini? Si kimbelembele chake tu.
sio nini na nini. Umeona maneno anaongea? Watu ndio wamedownload yale, wameyaweka kwenye simu zao. Imani chanzo chake ni kusikia. Nini unachosikia? Kile unachosikia ndio kinasababisha imani ndani yako. Kitu hata kama ni kibaya, ukikisikiliza kila siku unaweza ukajikuta umekitamka. Na kwa sababu hata si miziki tunaifahamu japokuwa tumeokoka. Kwa sababu gani? Maeneo tunamoshinda humo inapigwa pigwa. Kwa hiyo unajua tu huu mstari ukitoka kiimbo hiki kinachofuata ni hiki. Si unafahamu? Kwa sababu si unasikiliza. Hauweki wewe, lakini ndio miziki inayopigwa kila itwapo leo. Tunafanya kazi kwenye masoko. Kwenye duka pembeni yako ana redio ndio anapiga muziki huo kila siku. Na ana flash yake ile ile. Ogopa sana kitu ambacho kinapigwa kila siku kwa kurudia rudia, lazima kikae. Na kwa sababu sisi watu tunasema neno la Mungu ukilisoma kila siku kwa kurudia rudia, lazima likae. Lazima likae. Na mimi nakuwa na mahubiri fulani hivi ambayo nimedownload labda ya baba yangu wa kiroho au ya babu yangu wa kiroho. Au mahubiri mimi narudiaga tu. Hii silali, yani mimi hapa ni kweli. Silali mpaka awe niyaweke au ndio nalala au yakiwa yana. So, nataka yanikae. Ila sasa siku nataka nije nifundishe, nataka nifundishe kitu ambacho kimenikaa. Mimi sipendi kufundisha kitu ambacho eti yaani ndio sasa hivi mimi najifunzia hapa. Mimi au nimejifunza jana, mimi sipendi. Naogopa sana. Kwa sababu nitakuwa siwezi kurelax hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi kutoa ujumbe mzuri ambao mimi mwenyewe nilijifunza nikaufahamu ukanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. So uasi, Biblia inafananisha uasi na kama uchawi. Na Mungu anamkataa mtu muasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namba 5 tunaenda tunamalizia. Mtu mwenye mazoea mwisho kabisa ana kitu ambacho ni kibaya sana ambacho lazima kitokee kwake ama lazima awe anakifanya, ambacho tunaita usengenyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Hapa. Warumi sura ya kwanza mstari wa ngapi? Mstari wa 29. Wamejawa na udhalimu na kila namna, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa ya ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusengenya. Endelea mbele, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu. Utapata hapo sasa mzee Clemence Mwandambo anamchukia Mungu, sio aligongana naye kule. Ashindwa hiyo huduma, anaanza kugombana na Mungu. Wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno. Unaona hii Warumi inavyofunga yote. Huyo ni mtu mwenye mazoea. Wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao. Hamna mtu mwenye mazoea ambaye ni mtiifu. Hayupo. Utiifu wao unakuwa ni wa maigizo. Bwana Yesu asifiwe. Na utajua tu ni wa maigizo kwa sababu atafanya kwa muda, afu maigizo unajua hizi akadumu. Tunafahamu? Ukiona mtu tu jambo analifanya mwaka mzima na nini, unajua huyo haigizi, ndio tabia yake. Lakini mtu mwenye maigizo atafanya tu hapo siku kadhaa tu hapo, atashindwa kuigiza, kuna mwisho wake. Wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano. Sasa hapa kanisa, Mungu tusaidie. Kanisa letu sisi ni watu wa kuvunja sana maagano. Nakubariki, tunashangilia, siku mbili mbele watu wanakataa. Wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao hawana msamaha, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti. Yaani umeona, ambao wanajua kwamba tunayotenda yanastahili adhabu ya mauti, wanajua. Si umeona kwamba kwenye mazoea ni kwamba wanajua. Si umeona Biblia yenyewe inawataja, sio kwamba hawajui, wanafahamu na wanajua kitu tunachokifanya hiki ni makosa, ila tu uasi, kwa sababu tayari umeshawakamata, hawezi tena kujinasua hapo. Ni neema ya Mungu sana kumhubiria mtu mwenye mazoea akakuelewa. Ni neema ya Mungu, kwa sababu mtu mwenye mazoea anafanana na mtakatifu kabisa, kwa sababu mwenye mazoea anaweza akahubiri na mkapinduka pinduka, anaweza akamwombea mtu na mapepo yakalipuka. Mtu mwenye mazoea anaweza akamwombea mtu na mtu akapona, mtu mwenye mazoea. Haleluya. Kwa sio rahisi huyu mtu kumsaidia, kwa sababu ni ngumu katika hali ambayo yeye ako nayo, na ni mtu ambaye pia anajiwekea defense. Anajiwekea nini?
Difference anajiwekea, sio rahisi kumsogelea. Kuna utisho fulani amejiwekea, sio wa kiungu, wa kibinadamu tu amejiwekea hapo game. Sio rahisi sana huyu mtu kumsogelea, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unaona manabii wa uongo, ndugu yangu, manabii wa uongo. Manabii wa uongo kuwasogelea ni ngumu. Ni ngumu. Hana yaani kupata tu yeye akakuombea. Unafikiri kwa nini wameweka na maviingilio hayo, ujaze na mafomu na manini? Ni ngumu, wameweka utisho fulani hivi. Yaani mpaka uone unaenda kuonana naye kweli ni mtu mwenye Mungu, kumbe si kweli. Wakati Mungu mwenyewe alishafungua pazia la hekalu, ni very simple kwenda kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So hapo nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakataa roho ya mazoea.
Ee Bwana Yesu, nakataa roho ya mazoea.
Roho ya mazoea niliyokuwa nayo 2026 ninaikataa.
Roho ya mazoea niliyokuwa nayo 2025 naikataa.
2025 ninaikataa.
Naikataa.
Ninapoingia mwaka mwingine, ninapojiandaa kuingia mwaka mwingine, Bwana unitengeneze, upande ndani yangu roho ya unyenyekevu kwa jina la Yesu.
Naingia mwaka mwingine. Najiandaa kuingia mwaka mwingine. Bwana unitengeneze. Pande ndani yangu roho ya unyenyekevu kwa jina la Yesu.
Majivuno yakae mbali na mimi, ujuaji mwingi ukae mbali na mimi.
Yakae mbali na mimi.
Nakataa ujuaji katika jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa majivuno katika jina la Yesu.
Nakataa majivuno kwa jina la Yesu.
Nakataa kiburi katika jina la Yesu.
Nakataa kiburi kwa jina la Yesu.
Nakataa uasi katika jina la Yesu.
Nakataa uasi kwa jina la Yesu.
Nakataa usengenyaji na mambo mabaya yote na nia mbaya yote, mashauri mabaya yote na yakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa usengenyaji mambo mabaya yote na nia mbaya yote, mabaya yote nayakataa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kwa damu yako takasa fahamu wangu, takasa fahamu wangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, damu yako
Basi nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba unisaidie roho ya mazoea nisipande nayo, nisivuke nayo kwa jina la Yesu. Nataka kuiona ibada kama ni kitu kipya kila itwapo leo. Nataka kuliona neno lako, kulisikia neno lako kama kitu kipya kila itwapo leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mhubiri, hata awe ni mdogo, awe mwanamke, yoyote yule utakayemsimamisha, ni kusikia wewe. Niache mazoea kwamba huyu ninamfahamu, huyu ninamjua, huyu ninakaa naye nyumba moja, huyu ni mke wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni jirani yangu, huyu nimemzidi pesa, huyu nimemzidi hiki. Baba, ninakataa katika jina la Yesu. Ninaomba neema na unyenyekevu, panda ndani yangu roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba roho ya unyenyekevu, Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya unyenyekevu mwaka 2026 katika jina la Yesu Kristo, maana ni mwaka uliokusudia Bwana kuwastahilisha watu wako pasipo kustahili. Ni mwaka ambao utawastahilisha watu wako, maana it's a year of grace over grace katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Jesus, ninaomba nguvu zako za kushinda kila roho ya kiburi kwa mamlaka jina la Yesu. Ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kiburi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Nipe kunyenyekea Bwana, ninaomba kunyenyekea Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nipe kunyenyekea Roho Mtakatifu, nipe kunyenyekea Roho Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unyenyekevu Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba msaada wako Jehova, ninaomba neema yako Jehova kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaomba kibali chako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema Bwana ya kunyenyekea. Ondoa roho ya uasi ndani yangu, ondoa roho ya uasi ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Roho ya kuvunja maagano ninakwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya kutokutii ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo, haina mamlaka, ninaivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kutokutii Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako Bwana ukashuke kabisa ndani ya kanisa lako, ukashuke kabisa kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakemea kila uharibifu katika jina la Yesu. Roho iliyosimama kinyume na kazi yako Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wape unyenyekevu watoto wako Bwana, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya somo hili. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya wale ambao umewapa nafasi ya kuwepo mahali hapa, hata wale ambao Bwana watasikiliza kule mtandaoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nao ninawabariki. Somo hili likawasaidie wakatembee katika mwaka ulio bora na mwaka wa kuinuliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunayakabidhi masaa machache yaliyobaki mikononi mwako. Tunaomba neema na kibali na nguvu na uweza vikashuke kwako, vikashuke kwetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, zitoke kwako zije kwetu, tutembee.
Tembee pamoja nazo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, usimpungukie hata mtu mmoja. Hata wale ambao wapo Bwana, tunawaombea huko walipo, ukawape kibali na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amina. Asante Roho Mtakatifu. Mungu awabariki jamani.
Amen.
Sadaka tutoe. Sadaka. Ndio Pastor, Bwana asifiwe.
Amina, amina.